Bwana asifiwe sana. Na sisi kama wachungaji wa matawi ya Mlima wa Moto tuna mambo yetu ya kuongea kama wachungaji. Wakati mwingine unakuwa labda una kamstari unakatafuta ukaoni, unaambia mwenzako hivi iliandikwa wapi ile? Unashangaa unasema Isaya 72. Kuna Isaya 72 iko wapi? Bwana asifiwe sana. Anakuambia sio hivyo, ile iko mstari fulani fulani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukaona kwamba kwa umoja wetu huu tuwe na msemaji wetu wa wachungaji viongozi ambaye atakuwa mchungaji Dickson Masima. Mpigie Bwana Yesu makofi kama una amani na hilo. Bwana asifiwe sana. Nilisema msemaji wetu ni Dickson Masima. Sasa wengine labda hata hawamjui. Ninaomba mchungaji Dickson Masima, karibu madhabahuni pa Bwana. Bwana asifiwe sana. Karibu. Mchungaji Seba, karibu. Mchungaji Semtovu, karibu. Bwana asifiwe sana. Yaani tumeona sisi hapa tuwe na kakitu fulani. Bwana asifiwe sana. Yaani kama nilivyosema, unasema Isaya 75 mstari wa 4. Diketa ananiambia, mchungaji hapo kidogo umeteleza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuwa na ka grupu ketu ambako tutakuwa tunafanya mambo ambayo ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukaona ni vizuri wawepo ibadani leo ili ya kwamba kwa sababu tuko nao washuhudie tunapowaweka wakfu wazee wetu viongozi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninaomba mchungaji Dickson pamoja na mchungaji Semtovu na mchungaji Seba, karibuni sana. Mchungaji karibu.
Usiondoke mchungaji, usiondoke. Mgeukie jirani yako, mwambie umependeza. Pigie Yesu makofi makubwa. Niseme kwa dakika mbili alafu nizungumze kilichoniweka hapa madhabahuni. Kwa dakika mbili tu alafu nizungumze kilichonisimamisha hapa madhabahuni. Kuna wakati Paulo alikamatwa. Alipokamatwa akaipelekwa kwa Kaisari. Na alikamatwa kwa makosa mawili tu. Kosa la kwanza, anazungumza kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Kosa la pili ni kuwabadilisha watu wamfuate Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Biblia inasema Mafarisayo, wakuu wa dini. Geukia jirani yako muulize, wewe ndo mkuu wa dini? Mwambie hapa hakuna mkuu wa dini. Wakuu wa dini wakampeleka mbele ya baraza, wakamshtaki mbele ya Kaisaria. Watu walipomshtaki wakamuita Paulo ajitetee. Paulo akasimama mbele ya baraza, mbele ya Kaisaria, akasema, ndugu zangu, ninyi mnaonishtaki, mimi niliyoko mbele yenu, mimi ni Mrumi kama ninyi. Wakashtuka, kumbe tunamshtaki Mrumi, tulijua si Mrumi. Lakini si tu hilo, na mimi naamini mnachoamini. Biblia inasema yakatokea mashindano. Mkuu wa yule Kaisaria akasema, mchukueni mumuingize kwenye ngome, kwa mashindano haya anaweza akauawa. Halo? Akaandika waraka, kwa kuwa huyu ni Mrumi na kuna Kaisaria mwingine Mrumi, acha sasa nimpeleke huko akahukumiwe huko kwa Mrumi mwenzake huko.
Amina yako haijavuka maji, angalia sasa. Haijaenda Kigamboni, iko bado tu Mlima wa Moto. Maandiko yanasema watu 40 babausa wainua vyuma, jitu moja linakula ugali kilo 3 peke yake, yako 40 yakajiapia, hatuli hatunywi mpaka tumuue Paulo. Nimesimama kwenye madhabahu hii, watu wote wanaojiapia kinyume na wewe katika jina la Yesu hautakufa. Nasema hivi, wanaojiapia kinyume na afya yako, kinyume na huduma yako, kinyume na kazi yako, rabasentakabarabotaka, sema fire. Hebu kaa kidogo, namalizia dakika yangu moja. Wakajiapia wakasema hatuli hatunywi mpaka tumuue Paulo. Wakafunga. Mgeukie jirani yako mwambie, unafunga kwa ajili ya kazi ya Mungu au unafunga kwa ajili yangu nimalizike? Mwambie jirani yako usimpige mawe mchungaji, naona umenuna. Mwambie nunia huko huko. Bwana, si ndio mimi naongea? Mwambie nunia huko huko. Biblia inasema walipojiapia, jamaa akaandika waraka akampa kamanda mkuu mwenye nyota kidogo. Sema wewe, naomba sasa umchukue Paulo umpeleke kesho asubuhi. Kuna mbea mmoja, sema mbea. Kuna mbea mmoja alikuwepo akasikia wale jamaa walivyojiapiza. Sikia nikwambie, hatuhitaji wambea, tunahitaji mbea mwenye faida. Tunahitaji mbea mwenye faida. Tunahitaji mbea mwenye faida. Tunahitaji mbea mwenye faida. Tunahitaji mbea sijasikia hapa. Yuko wapi mbea mwenye faida atakaosema hivi, twende Manzese tukahubiri? Sema fire. Nusu dakika yangu. Yule mbea mwenye faida akasikia watu wanataka kumuua Paulo. Mgeukie jirani yako, muulize, hivi wewe ni mbea wa kuharibu kazi ya Mungu au ni mbea wa faida kazi ya Mungu iendelee? Sasa mimi nitajua kwamba wewe ni mbea wa faida au sio mbea wa faida. Nyosha mkono wako wa kuume hivi, fanya hivi. Kuna kitu nimeona, mpigie Yesu makofi. Ongeza makofi, ongeza makofi. Haleluya. Yule mbea wa faida anayetaka kuokoa Paulo asife. Tunahitaji nyumbani mwa Bwana wa mbea wa faida. Tunagundua kuna mtu anataka kuharibu kazi ya Mungu. Mbea wa faida anatumbenyezea. Na sisi usituone wembamba hivi, mimi ni bouncer. Aya. We. Na sisi ni mabouncer bwana, usituone hivi. Ni mabouncer, tumecheza kung fu sisi. Tunazijua kung fu za kiroho. Afanya umecheka bure, mimi sizungumzii kung fu hizo za ngumi, nazungumzia kung fu za rohoni wewe. Wewe uko wapi wewe? Mimi nazungumzia za rohoni. Mimi sizungumzii za rohoni. Hebu mgeukie jirani yako mwambie kung fu zako za rohoni au za mwilini. Pigie Yesu mfalme makofi. Sekunde 30 zilizobaki nimalizie. Yule mbea wa faida akakimbia kwa Kaisari. Akamwambia hivi, jamaa yako huyu ambaye umemwandikia waraka atauawa. Na akiuawa huko anakokwenda, wewe ndo utashtakiwa kwa sababu alikuwa kwenye mikono yako. Ulikuwa una uwezo wa kumwachia au ulikuwa una uwezo wa kumhukumu hapa hapa. Lakini kuna mabouncer 40 wameapa kwa ajili ya Paulo ili wamuue. Na ile njia ile unaotaka kumpitisha wako pale. Zikiwa zimebaki sekunde 5, yule mbea alikuwa amemwambia kamanda fulani hivi. Yule kamanda akamwambia, hili jambo mimi peke yangu siwezi kulimaliza, nenda kwa mfalme. Nenda kwa mfalme. Tunaweza tukawa tuko hapo wachungaji wengi, Tunaweza tukawa tuko viongozi wengi, tunaweza tukawa tuko wainjilisti, lakini lazima kuwe na mchungaji mmoja kiongozi, ili awe kimbilio la shida za watu, ili awe kimbilio za matatizo ya watu, ili awe kimbilio. Lazima. Lazima. Akapelekwa kwa Kaisari. Alipopelekwa kwa Kaisari, yule Kaisari akasema okay, hawanijui hawa. Mejamari atakuwa ananijua, maana kule jeshini watu watofautiana kwenye mabega. Mwambie jirani yako una renki gani za kiroho wewe? Sasa yule jamaa akasema hivi, hima hima, askari 200 wapanda farasi waletwe hapa. Hima, askari 200 wabeba mishale waletwe hapa. Hima, askari 70 wenye silaha waletwe hapa. Hima, jeshi la farasi 200 la kumpakia Paulo kumpeleka kule Rumi waletwe hapa. Sasa basi wakaleta askari 200 wapanda farasi, wakaleta askari 200 wabeba mishale, wakaleta askari 70 wenye bunduki. Jumla wangapi? 270 toa 40. Jibu unalo wewe mwenyewe kama hujaenda shule. Wakaleta na farasi 200 wakampakia Paulo. Sasa wakawa wanaenda, maskari yako hivi, jamaa wako kama pale wanamvizia Paulo, wanaenda. Wakasema hiki tunachokiona tunaota. Ndio maana yule mwimbaji akaimba akasema kuna mambo Mungu atafanya maishani mwako, adui zako atafanyaje? Hebu mgeukie jirani yako mwambie utashangaa. Mwambie utashangaa. Mwambie utashangaa. Mwambie utashangaa. Sijasikia katika jina la Yesu Kristo wanaokuotea ili ufe wakashangae unaishi, wanaokuotea usiolewe wakashangae unavaa shela, wanaokuotea usiinuliwe wakashangae unainuliwa. Sema fire. Biblia inasema sekunde yangu moja Paulo akapita katikati yao akiwa amebebwa na farasi, maaskari wako chini, Paulo anapita katikati yao. Ni maombi yangu na dua wangu kabla mwezi huu wa 7 hujaisha, ukapite katikati ya maadui zako, ukapite katikati ya waganga wa kienyeji, ukapite katikati ya washirikina, ukapite katikati ya magonjwa, ukapite katikati. Sema fire.